Habari za saizi, mpendwa mtazamaji wa Badeda TV. Ni kwa mara nyingine na ni fursa nyingine Mwenyezi Mungu ametupatia ili tuendelee kulisoma na kulitafakari neno lake. Ni matumaini yangu umzima wa afya. Mwenyezi Mungu amekujalia afya njema mpaka sasa unanitazama, naamini wewe ni mzima wa afya. Kama una changamoto za hapa za pale, mwamini Mungu, changamoto hizo zitaondoka. Mpendwa mtazamaji, leo hii tutakwenda kuzungumzia kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza. Katika sura hii ya kwanza kwenye kitabu cha Mhubiri kuna ujumbe Mwenyezi Mungu ametupatia. Tutasoma Mhubiri sura ya kwanza kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 18. Hapa kuna ujumbe Mwenyezi Mungu ametupatia. Mwenyezi Mungu ametupatia ujumbe kuhusu maisha yetu ya kila siku na kile tunachotufanya. Anatuasa japokuwa tunajitahidi kutafuta hiza vyakula, mavazi, malazi, tusimsahau yeye, kwa sababu hivi tu ni vya hapa duniani vinatusaidia kufurahia kazi za mikono zetu. Lakini tukumbuke kwamba hapa tunapita, kuna sehemu tunaelekea. So, Mhubiri anatuambia haya yote tunayofanya ni ubatili tu, hivyo hatuna budi kuweka hazina yetu mbinguni, kuweka akiba yetu mbinguni. Nasoma Mhubiri sura ya kwanza kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 18. Nitasoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mhubiri anasema, ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Mtu ana faida gani ya kazi yake yote aifanyayo? Mhubiri anasema, ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Mtu ana faida gani ya kazi yake yote aifanyayo chini ya jua? Kizazi huenda, kizazi huja, nayo dunia hudumu daima. Jua linachomoza na jua lashuka, na kufanya haraka kwenda mahali pa mawio yake. Upepo huvuma kusi, hugeuka kaskazi, hugeuka daima katika mwendo wake, na upepo huyarudia mazunguko yake. Mito yote huingia baharini, walakini bahari haijai. Huko iendako mito ndiko irudiko tena. Mambo yote yamejaa uchovu usioonekana. Jicho halishibi kuona, wala sikio halikinai kusikia. Yaliyokuwako ndiyo yatakuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake, tazama, ni jambo jipya? Imekwisha kuwako tangu zamani za kale zilizokuwa kabla yetu sisi. Hakuna kumbukumbu lolote la vizazi vilivyotangulia, wala hakutakuwako na kumbukumbu lolote la vizazi vitakavyokuja miongoni mwao wale watakaofuata baadaye. Mimi Mhubiri nalikuwa mfalme wa Israeli katika Yerusalemu. Nikatia moyo wangu ili kuyatafuta yote yaliyotendeka chini ya mbingu. Nikatia moyo wangu ili kuyatafuta yote yaliyotendeka chini ya mbingu na kuyavumbua kwa hekima. Ni taabu kubwa ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Nimeziona kazi zote zifanywazo chini ya jua, na tazama, mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo. Yaliyopotoka hayawezi kunyoshwa, wala yasiyokuwapo hayahesabiki. Yaliyopotoka hayawezi kunyoshwa, wala yasiyokuwepo hayahesabiki.
Nikatafakari nikisema, nimejipatia hekima nyingi kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu. Naam, moyo wangu umeona kwa wingi hekima na maarifa. Nikatia moyo wangu ili kuijua hekima na kujua wazimu na upumbavu. Nikatambua kwamba hayo yote nayo ni kujilisha upepo. Yaani katika wingi wa hekima na wingi wa huzuni, naye aongezaye maarifa huongeza masikitiko. Hapa tunaona aliyekuwa akizungumza ni Mfalme Selemani. Mtazamaji, katika kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza aya ya 12, Mfalme Selemani anajitambulisha kwa kusema kwamba ndiye mwenye hekima. Amejaribu kuangalia na kuona yale yote yanayofanyika chini ya jua ni ubatili. Yaani anaona kazi unazofanya kwa mikono, yaani jinsi unavyohangaika kutafuta malazi. Mpendwa mtazamaji, katika kitabu hiki cha Mhubiri sura ya kwanza, Mfalme Selemani anatuambia kazi zote hizi tunazozifanya ni sawa na kukimbiza upepo. Hivi ukimwona mtu anakimbiza upepo, yaani unamwona mtu anakimbia anakuambia nataka niukamate upepo, utamuonaje? Utamuona kama ni mtu asiye na akili na anayefanya jambo lisilo na maana. Vivyo hivyo hata sisi, haya mambo yetu tunayojihangaisha ni sasa tunakimbiza upepo tu, kwani ipo siku tutakufa na kuyaacha hapa duniani. Na baada sasa ya kuondoka hapa, kuna safari inafuata. Ndiyo maana Biblia inatushauri tujitahidi kumweka Mungu mbele katika kila jambo letu. Kweli usikae tu bila kufanya kazi wala usibweteke. Katika miaka ambayo utafanikiwa kuishi hapa duniani, jitahidi upambane kadri ya nguvu zako zote uweze kuyajenga maisha yako yawe vizuri, lakini pia katika ulimwengu wa kiroho ujijenge vizuri, ili Mwenyezi Mungu aweze kukuandalia makao, ili utakapokufa uende kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja, usiende motoni. Ninachokuomba, waalike na marafiki zako, ndugu zako, waitembelee Badeda TV, kwa sababu nitakuwa nikileta somo moja moja, tutakuwa tukisoma na kulitafakari. Mwenyezi Mungu akubariki, akufungulie milango ya baraka katika kazi yako, katika maisha yako, akusaidie mambo yako yaende vizuri. Kama mambo yako yalikuwa yanaenda vibaya, yaende vizuri, katika jina la Yesu Kristo, mwanawe wa pekee wa Baba yetu Yehova. Akufungue milango yako ikafunguke, jambo lolote unalofanya liweze kufanikiwa. Asante. Kumbuka kusubscribe channel yetu ya Badeda TV.